Tuko sehemu ya EFD. Hii ni sehemu moja muhimu sana.
EFD kama mnavyofahamu ni kama wimbo wa taifa. Ni swala la ukusanyaji wa mapato kwa kuangalia kwamba tunatunza sawa sawa kumbukumbu. Na katika kitengo hiki utaweza kuelezwa masuala yote yanayohusiana na EFD. Moja ni kwamba aina za mashine zinazotumika katika kutoa risiti za EFD, lakini pia wenzetu hapa wetu wataweza kuelezea pia mfumo mpya tunakuja nao wa VFD ili uweze kuchagua. Maana watu wanasema gharama za mashine ni kubwa, tumekuja na uratibu mwingine mpya ambao utakuwezesha kupata EFD, huduma EFD kwa gharama nafuu, ili kuondoa changamoto ambayo ilikuwa inawakwaza watu wengine na wengine hata kutumia wengine kama visingizio. Lakini ukitaka kutumia mashine vile vile, webu hawa ambao ni mawakala wetu wataweza kukuuzia mashine hapa hapa Sabasaba. Kwa mtu asiseme sijui mahali pa kununua risiti za mashine ya EFD, vyote vinapatikana hapa Sabasaba. Lakini ukiwa na swali lolote kuhusu EFD utapata majibu hapa tukiwa Sabasaba.
Tutakuja kuwatembeza. Labda wakati tunaendelea kuzungumzia EFD, kuna wakati mlifanya kampeni ya kamata wote, dai risiti, ukilipa, ukinunua toa risiti.
Kamata wote.
Hii kampeni iliendaje ile?
Kampeni hii ni endelevu na inaendelea hadi sasa. Ni kampeni ya kudumu. Na tuko hapa Sabasaba na timu ya EFD kuhakikisha kwamba wale ambao anadukuduku na wasiwasi anakuja na kupewa maelezo hapa, ila asije akasema sikujua, kwa sababu EFD ni wajibu, kwa maana ya kwamba muuzaji lazima atoe risiti, tena atoe risiti kwa kiasi sawa sawa na pesa aliyolipa. Alafu kwa mnunuzi lazima adai risiti yake, na akidai risiti asiishie hapo, aikague risiti yake kujiridhisha kwamba risiti kiasi alicholipa kiko sawa sawa, jina la muuzaji linaonekana, tini yake ipo, na tarehe na muda wa risiti ni ule ule ambao amelipa hiyo pesa yake, ili kuepuka usumbufu na udanganyifu ambao unajitokeza. Endapo utafanya kinyume, muuzaji unaweza kupata adhabu ya milioni 3 hadi milioni 1.5. Endapo utakuwa sugu, kuna adhabu ya kifungo au vyote kwa pamoja. Lakini mnunuzi una adhabu ya kati ya 30,000 hadi milioni 1.5 endapo hujachukua risiti au umeshirikiana na muuzaji kuchukua risiti ya thamani pungufu na kila ambacho umelipa. Kwa hiyo nao utawajibika na unaweza kupata adhabu.
Watazamaji, hebu tupumzike kidogo kwenye kipindi chetu cha TRA. Nikuondoe kidogo hapa uwanjani Sabasaba, nikupeleke kidogo kule mtaani ukashuhudie kampeni ya kamata wote inavyoendeshwa, alafu tutarudi hapa uwanjani kumalizia kutembelea banda la Mamlaka ya Mapato nchini TRA. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha Lipa Kodi kwa Maendeleo ya Taifa. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na idara ya elimu kwa mlipa kodi inakuletea mfululizo wa vipindi hivi vya kuhamasisha Watanzania kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Leo nimetembelea ofisi ya TRA Kariakoo Tax Region. Sasa hebu niwakaribisha tuingie hapa ndani ya Kariakoo Tax Region tuzungumze kidogo na regional manager wa hii Kariakoo Tax Region, alafu baadaye tutaingia kidogo mtaani kuangalia lile zoezi la ukaguzi wa risiti za EFD linaendaje. Karibuni.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wa media. Kusema kweli, mmekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba elimu hii ya masuala ya kodi ambayo bado iko chini sana inawafikia Watanzania walio wengi. Changamoto ni nyingi za kiutendaji kwa maana ya usimamizi wa masuala ya kodi, lakini kwa mkoa wa kikodi Kariakoo hasa changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni kwenye matumizi ya mashine za kielektronic kwa almaarufu kama EFD. Bado kumekuwa na uelewa mdogo kati ya wafanyabiashara, wanunuzi, lakini pia na wafunga mizigo midogo midogo na wengine almaarufu kama machinga. Kwa hiyo ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa, na especially kuna wafanyabiashara wengine wakubwa ambao wanatumia upenyo wa uwepo wa machinga, wale ambao sio waaminifu, kuwatumia machinga na kufanya biashara zao kupitia hao, na hivyo kutokutoa risiti na kuikosesha serikali mapato yake. Kwa hiyo ni eneo dogo, lakini pia ni eneo ambalo ni very complex kwa maana ya administration ya masuala ya kodi. Lakini hata hivyo bado tumeendelea na kampeni mbalimbali na kufuata maelekezo ya viongozi wetu, kamishna mkuu, kamishna wa kodi za ndani Na sasa tuko tunaendelea na kampeni ya Kamata Wote. Ni brand tu ya jina, lakini mahususi kabisa ni kuhakikisha kwamba bado tunaendelea kuhamasisha umuhimu wa mnunuzi kuendelea kudai risiti pale ambapo analipa kwenye bidhaa au huduma ambazo amepatiwa na mfanyabiashara. Kwa hiyo kwenye kampeni hiyo sasa, tofauti na tulichokuwa tunakifanya zamani ambapo tulikuwa tunadili zaidi na mfanyabiashara, sasa wote hawa wadau wetu wakubwa kwa maana ya mfanyabiashara, mnunuzi na wabebaji, wote tunaendelea kuwapa elimu ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na risiti ambazo ni sahihi wakati wote wakati wanafanya biashara.
Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki maalum cha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika ukaguzi wa zile risiti za EFD. Niko moja ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, na mnaweza mkaona pilika pilika ni nyingi katika mitaa hii, lakini nina ofisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA atajitambulisha jina, alafu atatueleza kwa kifupi tu ni zoezi gani hili ambalo linaendelea.
Kwa majina ninaitwa Hamidi Shamani, ni msimamizi wa kitengo cha EFD kwa timu ya Dar es Salaam ambayo inafanya kazi kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mnamo mwezi wa 12 kamishna mkuu alitoa maelekezo ya kuunda timu itakayofanya zoezi la usimamizi wa matumizi ya risiti za kutolea mashine za kutolea risiti kwa maana ya EFD. Mwezi wa 12 zoezi lilianza na tukaanza kwa ukaguzi, lakini pia kupita kwenye maduka kutoa elimu ya ni namna gani mashine zinatakiwa kutumika. Pamoja na hilo, bado kuna watu wameonekana wakiwa wanakaidi zoezi hili. Kwa hiyo inapofikia hatua baada ya kutoa elimu na vyombo vya matangazo kutangaza na kupitisha magari yenye spika akiwa anaelekeza watu kununua kwa kudai risiti na kuuza kwa kutoa risiti, tumekuwa tukiendelea na zoezi sasa la ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba kila anayenunua anapewa risiti na kila anayeuza anatoa risiti. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea, na mwezi wa pili tarehe 1 kamishna mkuu alikuja na kampeni inayoitwa Kamata Wote ambayo pia tunaendelea nayo. Kwa hiyo ni zoezi linaloendelea kwa Dar es Salaam nzima, kwa maana ya Kariakoo, kwa maana ya Tegeta, Kinondoni, Ilala, kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam, ambaye mimi ndiye msimamizi wa hiyo shughuli.
Watazamaji, tuko katika mitaa ya Kariakoo na watu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na hapa mnapoweza kuona ni kuna mzigo ambao unaonekana kama umekamatwa. Kwa kusoma haraka haraka umeandikwa chest freezer. Kuna ofisa wa TRA atajitambulisha jina lake na kutueleza kwa kifupi huu mzigo umeukamata nini na wameukamatia kosa gani.
Kwa jina naitwa Paul Kidubo Ramadhani, ni afisa kodi mwandamizi kutoka mkoa wa kodi Kariakoo. Tuko katika zoezi la ukaguzi wa utoaji wa risiti za EFD. Hapa tumekamata mzigo wa deep freezer ambao umetoka kununuliwa dukani. Mzigo huu una risiti yake, lakini kitu ambacho kimetuletea utata, inabidi tuuchunguze mzigo huu uhalali wake, ni kwamba mzigo huu umeuzwa tarehe ya leo tarehe 21, lakini risiti aliyokuwa nayo mnunuzi ni ya tarehe 9. Kwa hiyo hii inatupa mashaka na taarifa ambazo tumekuwa nazo, wafanyabiashara ambao wamekuwa sio waaminifu, wamekuwa wakitoa risiti na risiti zile hawawapi wanunuzi, zinatumika kusafirishia mzigo. Kwa hiyo mzigo huu tutaukamata na kwenda nao katika ofisi zetu za TRA kwa ajili ya kuchunguza iweje mzigo unauzwa tarehe 21, risiti inatolewa tarehe 9, risiti inayotembea na mzigo ni ya tarehe 9 mwezi wa pili.
Hii, mpenzi mtazamaji, ni habari njema kwa nyinyi wapenzi watazamaji, kwa sababu inathibitisha kwamba bado kuna baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu. Kwa hiyo sasa ule wito wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba ukinunua dai risiti na ukiuza toa risiti, ina maana sasa wewe mnunuzi una wajibu wa hata ukinunua ukapewa risiti, hiyo risiti yako isome imeandikwaje, uone huo mzigo ndio huo ulioandikwa na hiyo tarehe kama ndio hiyo tarehe iliyoandikwa.
Kwa sababu sasa ni uthibitisho kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu, anakuwa na risiti nyingi nyingi tu. Kwa siku risiti inatakiwa na kuuzia mzigo, anakupa risiti nyingine ambayo wala sio ya mzigo wako wala sio ya tarehe yako. Kwa hiyo Watanzania kuendelea kuwa makini zaidi kuisaidia mamlaka yetu ya mapato na serikali yetu. Hakikisha kila ukinunua dai risiti, lakini pia uisome hiyo risiti yako imeandikwa umenunua nini na ni tarehe ngapi. Na hapa mbele yangu mnaweza mkaona tuko na ile chest freezer ya Hisense ambao mliona imekamatwa pale na risiti ikiwa na mgogoro kidogo. Mmiliki wa huu mzigo tunaye hapa mbele, atanitambulisha jina.
Naitwa Faizi Mohamed Isa. Kwa hiyo nilipata matatizo na huu mzigo wa hii chest freezer, maafisa TRA walikutana nao baba Kariakoo mtaa Swahili, wakanikamata nao. Nikajaribu kuwaelezea kwamba mzigo nilikuja kubadilisha, akaniambia peleka ofisini, maongezi zaidi mengine tutapata huko kutoka ofisini. Kwa hiyo nimekuja hapa ofisini kuja kutoa maelezo juu ya huu mzigo, kuja kujua hii freezer. Hii freezer nilinunua siku toka tarehe 9 ya mwezi wa pili. Nilinunua freezer hizi zilikuwa mbili. Kwa hiyo moja ilikuwa matatizo na ubovu, akaniambia nirudishe waje wanibadilishie. Akati kuja kubadilisha, akati narudisha kubadilisha, ndio afisa TRA akanikamata. Kwa hiyo tatizo lake ndio hilo.
Na naamini vitu kama hivi pia maofisa wa TRA wanaviona. Kuna baadhi ya kesi nyingine unaona ni genuine kabisa, kama kesi ambayo mmeisikia kwamba mzigo ulinunuliwa ukawa ni mzigo mbovu, sasa anarudisha na akakamatwa na wale maofisa. Natumaini kwamba vitu genuine case za namna hii TRA pia wako makini na wanautu, kwa litaangaliwa ili kibinadamu na kigenuinity, alafu litamalizwa vizuri. Lakini kitu muhimu jamani, nyinyi ambao mnaendelea kununua, ni muhimu kabisa, ukinunua kitu dai receipt, na ukiuza toa receipt, ili ukija kushikwa, mathalan kwa mfano mzigo ungeshikwa na hauna receipt kabisa, ingekuwa ndio basi tena hapa ndio ungekuwa umefika. Kwa hiyo ina maana kwamba Watanzania sasa tuwe makini zaidi, kila ukinunua dai receipt, kila ukiuza toa receipt, kila ukisafirisha mzigo na wewe msafirishaji hakikisha kwamba mzigo huo una risiti halali ya tarehe iliyoonyeshwa.
Kwa kweli jambo la kushukuru, kuna baadhi ya watu wameanza kujifunza na kuona kwamba sasa kuna ulazima wa kutoa risiti. Ila changamoto kubwa ambayo bado tunayo ni wale wanaosafirisha mizigo, wabebaji wa mizigo kuwa na rundo la risiti kwenye mifuko yao, na matokeo yake kutumia hizo risiti kusafirisha mizigo ya watu wengine ambao walikuwa hawajapewa risiti. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo, ambayo tunaendelea kukabiliana nayo. Hiyo hiyo ndio inayopelekea ukifika ofisini utakuta tuna magari, tumekamata magari mengi ambayo miongoni mwayo utakuta mtu ana risiti ambazo hizo risiti haziendani na mzigo. Kwa maana mzigo ni hardware, alafu risiti unakuta ni risiti ya vyombo, au mzigo ni hardware alafu risiti unakuta ni risiti za nguo.
Mimi naitwa Emmanuel Petro. Mimi ni dereva wa Kariakoo. Naendesha gari ndogo za mizigo, nakodishwa na mteja, napeleka transporter. Sasa toka Jumatano nimekamatwa na TRA, wakanisimamisha, nikasimama, wakaanza kuhoji risiti ya mzigo. Walivyohoji niko na mteja. Sasa walivyonianza kunihoji, kumhoji mteja akawa na risiti ndogo. Sasa risiti zinahusiana nini na gari inaletwa paka TRA inakaa mwezi mzima? Serikali naomba itusaidie kwa hilo.
Kwa nyinyi madereva, hamna masharti kwamba labda ukibeba mzigo wa mtu lazima ukague risiti kwanza kabla hujabeba mzigo ili kuepukana na matatizo kama haya?
Mimi siwezi kumhoji mteja risiti ya kiasi gani. Mimi sio kazi yangu hiyo. Mimi kazi yangu ni kuendesha gari nimfikishe sehemu husika. Sasa inavyoletwa gari hapa inakaa mwezi mzima na mimi nazidi kutaabika na njaa.
Sasa labda wewe kama dereva mwathirika, una wito gani kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania na kwa serikali yetu ili kuepusha na adha kama hizi?
Naomba serikali itusaidie kwa hilo. Sisi madereva hatujui mzigo na risiti ndogo au kubwa. Gari wanavyoileta TRA inakaa muda mrefu na sisi tunazidi kutabika na njaa. Tutalipwa na nani? Na mteja akija kuitoa gari nani mzigo wake analipia mzigo na sisi alipii faini yoyote ya gari. Nazidi kutabika, gari inaachwa na mwenye gari anataka hesabu yake.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa sababu wanasaidia kufanikisha biashara na kumove mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kwenye maduka ya wafanyabiashara kwenda kwa transporters. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambao wanaifanya madereva wenye virikuu, kenta, ni kazi kubwa. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kuwaasa kwamba wahakikishe wanakuwa na risiti ambazo ni sahihi wakati wote, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wanawadai wale ambao wanawabebea mizigo yao wawape risiti ambazo ni sahihi. Changamoto ambayo imekuwepo kubwa ni kwamba kuna baadhi ya madereva ambao sio waaminifu, wanawaaminisha wanunuzi wa mizigo kwamba mimi ukishanunua ni ukipakia kwangu nitakusafirishia mzigo wako kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine hata pasipokuwa na risiti za EFD. Sasa hiyo imekuwa ni changamoto na pengine imekuwa inawasababishia usumbufu ambao sio wa lazima sana. Kwa hiyo ni waase kwamba ni matakwa ya kisheria na mamlaka ya mapato pia, sio tu kwa madereva wa Kariakoo, lakini hata kwenye barriers ambazo tupo nazo maeneo mbalimbali, Mikese, Makuyuni na kwingineko, bado madereva hao wakati wote huwa wanatakiwa waonyeshe risiti za mizigo ambayo wanaisafirisha kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo waweze kudai hizo risiti, lakini kuacha udanganyifu kwa wale ambao wachache sio waaminifu.
Wapenzi watazamaji, baada ya kukagua kidogo kazi inavyoendelea huko mtaani, tumerudi hapa Kariakoo Tax Region na tuna yule ofisa wa mambo ya EFD atatuambia sasa. Hapa tunaona kuna magari mengi mengi kidogo. Haya ndio magari yaliyokamatwa na hii mizigo.
Kwa ufupi, haya magari kama unaoona hasa virikuu ni magari ambayo yamekutwa na mizigo ambayo tuna hofu na risiti zake zinazotumia katika kusafirisha mizigo hii. Na changamoto tunayokutana nayo kama nilivyoeleza awali ni kwamba unakuta mteja amebeba mzigo, mfano amebeba mitumba, lakini risiti aliyonayo ni risiti ya vyombo. Unakuta mteja amebeba viatu, lakini unakuta risiti alionayo ni risiti ya hardware. Kwa hiyo inatupa wakati mgumu sana, kwa maana wale wateja ambao unakuta mfano hao wasafirishaji, unakuta amebeba mzigo wa nguo alafu na risiti ni za nguo, na tukafanikiwa kumpata mwenye mzigo wake haraka sana, huwa tunachukua initiative ya kushusha mzigo na kumruhusu mwenye gari aendelee na shughuli zake. Lakini tunapata wakati mgumu pale ambapo mtu amebeba mzigo, mwenye mzigo hayupo, alafu mwenye gari anakuambia ashushe mzigo wake. Inakuwa ni changamoto, maana utabaki na huo mzigo haujui mwenye nao. Matokeo yake kuna siku unaweza ukaja kudaiwa mzigo mkubwa kuliko ule uliokuwa umebebwa, kwa sababu hakuna uliyekabidhiana naye. Kwa hiyo huwa tunawataka watusaidie kuwapata wenye mizigo yao, ili baada ya hapo tuweze kushusha mizigo, tuendelee na jukumu la kuhakikisha watu wanatii sheria bila shuruti, wanatoa risiti na wanaotakiwa kudai wanadai risiti. Lakini kama hatujampata mwenye mzigo inakuwa ni ngumu, kwa sababu hawa hawa unakuta wana risiti za kutosha mfukoni, wana risiti nyingi, na mwanamwashua mteja kwamba sasa wewe tupe mzigo tutaufikisha salama, bila kujali kwamba risiti ile iliyopo ni risiti ya mzigo husika ama ni ya risiti ya kuokota. Muda mwingine mtu unakuta ana risiti ya tangu mwaka jana anaitumia leo kusafirishia mzigo. Ukimuuliza mnunuzi anakwambia nimenunua jana, lakini risiti iliyopo ni ya mwaka jana. Kwa hiyo inatupa wakati mgumu, ndio maana unaweza kuona kuna magari hapa, lakini magari mengine ambayo unakuta kwamba tumempata mwenye mzigo, tumempata mwenye duka na mwenye gari hana shida, basi tunaruhusu gari linaoshusha mzigo, store iko hapo chini, tunashusha mzigo kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine, tunamwacha mwenye gari aendelee na shughuli zake za kutafuta riziki.
Sasa huu ni wito kwa wenye magari, haswa magari ya usafirishaji. Sasa ili kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba unaitendea haki na ujiitendea haki wewe mwenyewe, hakikisha kabla hujabeba mzigo, kwanza umjue mwenye mzigo, pili ujiridhishe hiyo risiti ya huo mzigo, kwa sababu ukija kukamatwa na mzigo wa watu na risiti ambayo haijakaa vizuri, matokeo yake ndio haya, unakuja kuteseka wewe na gari yako kwa kosa ambalo sio lako. Asanteni na tunaendelea.
Mimi wito wangu kwa wafanyabiashara, zoezi hili ni zoezi endelevu. Zoezi hili halina mwisho. Zoezi hili linasaidia serikali kukusanya kodi yake ya uhalali.
Ili mwananchi aweze kukadiriwa risiti au mfanyabiashara aweze kukadiriwa mapato yake anayoyapata na alipe kodi inayostahili, ni muhimu kutoa risiti kwa usahihi ili kuepuka kukadiriwa kodi kwa kuhisi kwamba yawezekana mauzo yake ni haya. Wito wangu ni kuhakikisha wanapouza wanatoa risiti, na pia Watanzania tuwe wazalendo kwa maana ya kuhakikisha tunadai risiti. Tusipodai risiti tunapoteza mapato ya serikali yetu. Tusipodai risiti, hii miradi inayoendelea ya serikali itasimama, ambayo ina manufaa kwa Watanzania, kwa sababu unatoa hela yako halali ambayo umeitafuta kwa jasho lako. Basi dai risiti kwa mujibu wa taratibu, dai risiti kwa kiasi ulicholipa, dai risiti kwa huduma ulioipata, ili kusapoti maendeleo ya taifa lako.
Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan hakika ina nia njema sana, nia njema sana kwa wafanyabiashara wote, na ni maelekezo ambao amekuwa akitupatia mara kwa mara kwamba tutoze kodi ambayo ni ya haki na kodi ambayo sio ya dhuluma, na ili tuweze kutoza kodi ambayo sio ya haki, basi utunzaji wa kumbukumbu ni kipengele muhimu sana. Na daftari hili la EFD kwa maana ya mashine hizi ni kumbukumbu ambazo kusema kweli zinakaa muda mrefu, na kwa hivyo wakiendelea kutoa risiti zao kama ambavyo inatakiwa, itatusaidia sana kuweza kufikia kodi ile ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuagiza ili tuweze kuwatendea haki wafanyabiashara wote.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na kipindi hiki cha Lipa Kodi kwa Maendeleo ya Taifa, kipindi ambacho kinaletwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, idara ya elimu kwa mlipa kodi. Kwa maoni, maswali au mapendekezo, tuandikie kwenye anwani hii unayoiona. Lipa Kodi kwa Maendeleo ya Taifa, Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.